Shia anayetoa ADHANA. Tukiulizana ni wangapi? Watu hawana habari ADHANA inatolewa na watu wanapiga story kabisa na wanacheka. Wanacheka, hawana habari. Na Mungu asema faliadhaku. Hivi wewe na unashangaa na asiye kwa Muislamu anaheshimu mambo, yani anayeogopa mambo ya Kiislamu na ana adabu naye kuliko wewe mwenye jambo. Ndio maana nakwambia ule msemo napenda kusema, umesema Waarabu, yaduka minka wa inkanati shalaa. Mkono wako si wako tu, hata kama umepoza wa kwako, upe heshima. Ukiupa heshima yule ambaye sio wa kwake, ataupa hadhi. Yaani mkono wako upe hadhi. Kwa hiyo yule ambaye sio wa kwako, ambaye mkono huu sio wa kwake, basi atauheshimu. Asa wewe mwenyewe wa kwako uheshimu. Yaani baba yako umheshimu, unahitaji nani amheshimu baba yako? Kuna wakati fulani ADHANA ilikuwa inatolewa pale karibu ni Ikulu Dodoma. Si mwaka gani, sina kumbukumbu sana. Lakini aliyekuwa anaongea ni rais. Rais sio wa wapi, Kenya kule, Kenyatta. Nadhani Kenyatta, si ndio? Lakini anatoa ADHANA inaanza kutoa. Yeye anahutubu ni rais, alafu sio Muislamu, kafiri. Si nikisema kafiri inaeleweka na nini? Yaani niseme tu tafsiri tu, sio Muislamu. Nikisema kafiri nitaeleweka tofauti. Sio Muislamu, yeye ni Mkristo. Lakini muda kwa tu hii ni ADHANA, ni ibada, ni jambo kubwa la Waislamu, na anajua kabisa hii ni ibada na namna ambavyo wao wanaheshimu ibada zao, akanyamaza. Na anajuaga Waislamu wao wananyamaza, yatakiwa wanyamaze. Akanyamaza, akasitisha hutuba. Hutuba ambayo inaangaliwa na dunia nzima, kwa sababu ilikuwa msiba nadhani wa Magufuli. Sinaangaliwa na dunia nzima, akanyamaza. Kuna sababu gani anyamaza sasa? Kwa sababu akiendelea pale anashikwa na nani? Nani atamshika hapo? Nani hawezi kushikwa. Yule ni dola, ni mtu mkubwa kidunia, hawezi kushikwa na yoyote, lakini anafanya heshima jambo tukufu la watu. Nakumbuka hata kuna siku Samia ameenda huko nako akawa amepongeza kile kitendo, kilishangaza dunia. Uelewa? Ameheshimu. Alafu yeye sio nyingine kwa bwana Muislamu. Lakini sasa angalia hapo Waislamu wangapi ambao wananyamaza ADHANA ikiwa inatolewa? Waislamu wangapi ambao wanafuatishia maneno wakiwa wanatoa mwenye kuadhini? Sada nidhamu, sada salamu. Unajua watu wakiacha mpangilio, utaratibu ndo hata amani imevurugika. Lakini watu wakienda na nidhamu, utaratibu ndo hata amani inapangilika katika kiwango vizuri.